Lakini wapongeze kwamba sisi vijana wa Mtwara tuliamua kusimamia maslahi makubwa ya taifa letu. Tuwe wazalendo wa taifa letu, tulipende taifa letu, tulitumikie kwa moyo wa dhati. Naamini tukifanya hivyo tutafika mbali. Leo hii tuangalie nchi za wenzetu, kuna mambo wanashindwa kukaa kuongea kama tunavyokutana sisi hivi, kwa sababu hakuna amani, kwa sababu hakuna upendo. Wameamua kuishi kwenye kupigana kuliko kukaa kujadiliana. Hizi fursa nchi nyingine hazipatikani. Leo hii hapa tungeweza kusema vijana wote twendeni shambani, lakini tukasema hapana, vijana tuje tukae tujadiliane, tupange mikakati yetu, tuweke maazimio yetu, na pia tutakuwa na uongozi wetu ambao utakuwa unaweza kutuunganisha vijana na serikali kuhakikisha kwamba maslahi yetu yanasimamiwa kwa asilimia kubwa. Changamoto nyingine imekuja kwa sisi watumishi, huwa hatuwapi sikio la kuwasikiliza vijana. Tuwape sikio, tuwasikilize, tuwahudumie. Kazi ya ofisi za serikali ni kutoa huduma, sio kuuza huduma. Anakuja mtu anataka tu barua utambulisho kwenda benki, unamzungusha. Hiki kitu hakikubaliki. Toa huduma, usiuze huduma. Sio bila shilingi 5,000 naambia kwamba huwezi ukapata barua. Mpe barua akaendelea na taratibu nyingine za kibenki aweze kupata mkopo wake kwa wakati au kupata huduma nyingine za kibenki. Lakini pia tunaona hata kwenye vikundi imekuwa pia ni shida kuwasaidia. Kikundi kinachelewa kupata fedha, ukiuliza ni kwamba ni mtumishi anatakiwa tu asaini, yaani kusaini tu na kugonga muhuri. Tuwasikilize vijana, tuwahudumie. Wanakimbizana, changamoto ni nyingi, mambo ni mengi na muda unazidi kwenda. Tuwasikilize vijana, tuwahudumie. Wameleta andiko la biashara au la mkopo, mrekebishe, usitupe andiko lake. Mwambie hapa, rekebisha hiki, weka hiki, weka hiki, lakini sio kumwambia tu umekosea na kumpa andiko lake aende nyumbani. Hilo sisi kama serikali ya wilaya ya Mtwara chini ya Kaimu Abdalla Musa Mwapaya hatutalivumilia. Ameleta andiko lake, msaidie, mrekebishe. Ndio maana wewe mtaalamu umewekwa pale kumsaidia. Hili andiko limekosewa, andika hiki hiki, kigezo hiki, kigezo hakijapatikana, kuwasiliana na mamlaka husika ili aweze kupata. Tusiwakatishe tamaa vijana wenzetu, tuwasaidie waweze kufikia malengo yao, kwa sababu utasema ajira hakuna, lakini anaweza kazalisha kiwanda kikaajiri watu wengine, serikali ikaenda kufanyaje kunufaika, tukapata kodi ili kesho na kesho kutwa unapotaka increment ya mshahara tunapata kodi kupitia wafanyabiashara ambao tumewatengeneza sisi. Tunufaike na vitu ambavyo tumetengeneza sisi. Hiyo itakuwa ni jambo kubwa. Halmashauri mapato yake yatakuwa, uchumi utakuwa. Zamani tulikuwa ukifika kwenye, alikuwa anaongea mkuu wa mkoa anasema tulikuwa na guest book, lakini sasa hizi ndio tunasema nini ni apartment na Airbnb, kwamba mtu akifika anataka alale kule, hataki kwenda kukaa kwa makelele. Boti tulikuwa tunasema zamani taxi book, lakini sasa hizi watu wamerasimisha kufanya huduma ya usafiri kuwa rahisi. Una wazo lako, usikae nalo, usilalamike, fika sehemu husika, watu watakusaidia. Lakini la mwisho nielekeze kwa taasisi zote za umma zilizopo wilaya ya Mtwara kuhakikisha wanatoa taarifa za fursa zilizopo kwenye taasisi zao kwa vijana, ili vijana waweze kunufaika na fursa hizo, ikiwemo 30% ya manunuzi, kuhakikisha kwamba vijana wanapata kazi hizo. Vijana hao leo tunawakusanya, itafika kipindi inabidi tukae nao, taasisi fulani, je, imeweza kuwasaidia vipi vijana? Serikali imeamua kuongeza wigo huo kwa maksudi ili kuhakikisha kwamba vijana wananufaika na taifa hili, kwa sababu bado serikali inaamini kwamba vijana ni uti wa mgongo wa taifa. Idadi kubwa ya Watanzania ni vijana, hivyo mustakabali wa nchi upo mikononi mwa vijana. Wanapaswa kutumia fursa zilizopo kujiletea maendeleo.